Mimi naitwa Maganga J Maganga, mratibu wa waganga mkoa wa Tabora. Nasemea katika waganga wenzetu mpaka vijijini mpaka mjini. Kuna waganga wengine anafika mwanamke anataka dawa ya nyengo. Dawa ya nyengo hiyo yeye anaizungumzia, mama umefika kwenye tiba. Anampeleka polini. Akishampeleka polini, anafika kule anamwambia tunatanguliza kwanza dawa. Mimi mganga ni nitangulize dawa ili tukutane kimwili, tendo la ndoa. Hao waganga naomba wachukuliwe hatua wenye uchafuzi kama huo. Naomba serikali isimame wima na katika na chama. Mimi ni mganga wa TDM kiongozi.
Lakini kuna
Hiyo kwetu wanatuchafulia sisi waganga wanaokuwa sisi wenye uganga OG. Yaani OG maana yake wa kuzaliwa nao. Wale waganga wa kujifunza, wale watapeli wanaoweka mabango, wengine wanasema wanajua kutoa katika dawa nzuri na kutoa ndagu. Ndio waganga watapeli, ndio wanafanya tabia kama hizo. Wakati mwingine anamfanyizia kitendo kilingeni umomo. Mwenye uganga asili hawezi akafanya kitendo hata na mke wake ndani ya kilinge. Ukishaiharibu miko sio uganga tena,
ni kweli, kwanza ni kweli hicho kitu kipo,
kwa sababu hicho kitu hakipo kwa mganga aliokuwa ana matambiko kamili. Umeona, hawezi akatengeneza na mtoto wa kwenye dawa hiyo. Ni sumu, ni sumu kabisa. Sisi tumekuwa tunaelezwa na wazazi wetu mpaka mababu zetu, mababu zao na baba zetu walikuwa wanatukanya tabia hizo, na ndio maana tunaumiliki mpaka leo uganga. Wanaokuwa wanachafua hivyo, uganga hauendi muda mrefu, unakuwa umeshaharibika kwa sababu amevuka miko taratibu.
maanake hata dawa ambayo
Kwa nini asitazame mwanamke yule hajawahi kufika kwake na achukue yule aliyokuja na shida? Kwa sababu wote wanakuja na shida, mpaka wanaume. Unaweza ukamsaidia bila hata hela yoyote, ukamsaidia baadaye akakuletea. Na ndio njia tunazozitumia sisi wataalamu. Si kweli, ni uzushi wa waganga wale, sio asilia, kwa sababu anakuwa sio mila yake ile. Uganga kautafuta tu kwa ajili ya njia ya utapeli.
hiyo.
Haipo dawa hiyo, haipo ya kutumia dawa ushiriki na mtoto wako uliomzaa kwenye dawa. Huyo ni mtoto wako kama yule uliozaa wewe mwenyewe kutoka kwenye tumbo lako na mke wako.